So mimi naomba tu vijana wenzangu, please, mpeni Raila Odinga heshima yake. Msiharibu hiyo matanga. Msilipwe pesa eti mkuje muanze kuleta political stress kwa hiyo matanga. Please, mpeni baba yangu Raila Odinga heshima yake. Then akishazikwa mrudi kwa hiyo wana hii kwa hii mazishi ya baba ya Sunday. Naomba watu wanataka political supremacy, please. Wacheni mambo ya ujinga hii. Wacheni ujinga hii, kitu hatufurahishi. Kama mimi pia mmoja wa vijana wa baba, hainifurahishi. Ni vile tu nyinyi ni ma MP, wengine mko na pesa kuniliko. But sasa ningeshapigana na nyinyi vibaya sana. Na in fact hamungenipiga. Niko 100 plus 1%. Ningekuwa MP kama nyinyi hamungenipiga. Ningewapiga. Hiyo jinga mnaleta kwa matanga ya baba kuleta political supremacy. Nani anataka kurithi, nani anataka kuwa nafasi ya baba? Boss, Luo leadership ni juogi, ni roho. That's why watu wametoka bila kuitwa na watu. Wacheni hii mambo ya upuzi kutuonyesha kwamba nyinyi ndio mnajua, eti nyinyi ndio mnapendwa. Mnapendwa na nani? Mnapendwa hii dunia, watu walipendwa ni watu watatu. Yesu Kristo, Muhammad na Raila Odinga ndio walikuwa wanapendwa hii dunia. Kuna mtu mwingine anapendwa design hiyo? Kama umependwa, go and start your own political party. Wacheni kupima akili ya watu. Raila Odinga tunamwona Raila Odinga, nyinyi mnakuja kutuonyesha vile nyinyi eti mnaweka watu kwa kushout na majina zenyu kwa matanga ya baba. Naomba ya kwamba hiyo jinga na vijana wa Jaluo, hiyo jinga msikubali ifanyike Bondo, msikubali ifanyike Kisumu. Na mimi nawaambia hii kitu itakuwa kikuja ikuwe grudge nyingine noma sana. Hii grudge, sisi ni vijana wake. Na sisi tumekuwa vijana wa Raila Odinga kwa muda mrefu. Iko vitu tumelearn kutoka kwake. Iko vitu alikuwa ananiambia kama ako hai. Na feel pain ni vile sina pesa. Na feel pain kwa sababu mimi si mbunge, lakini muombe Mungu. Ombeni Mungu, mimi si seneta na mimi si mbunge. Ningepiga hata mtu risasi mbele ya watu nishikwe, lakini nimemalizana na nyinyi. Hiyo ujinga mmetuni, kwani nyinyi ndio mko na nini nyinyi? Mko na nini? Mnataka kuonyesha mama madharau, mnataka kuonyesha familia ya Raila Odinga madharau, eti nyinyi mnapendwa na nini? Mmependwa kwa hiyo kupendwa yenu kwa nini msinini? My friend, wacheni ujinga. Na mimi naombea jamii ya Wajaluo. Raila hakutuambia nani kingpin na nani si kingpin. Sisi tunafuata bado Odinga family. Na Raila Odinga tutakaa kama Walejo. Walejo Ondeto alikufa miaka ngapi? Na bado wakitaka wakikuwa na shida wanaenda kwa matanga ya Ondeto huko kwa Kweru. Tutaenda Bondo huko Apoda Farm. Raila ndo atupea signal. Mwezi tu force ya kwamba lazima watufuate na nguvu, eti watu wako kwa matanga, oh mna shout na jina ya mtu Gaucho, sijui nani, sijui nani. My friend, kwani nyinyi ndio vijana peke yenu hii dunia? Nyinyi ndio vijana peke yenu ama nyinyi ndio mnaonanga mmefika, ama nyinyi mnafikiri mali baba yuko hamtakuwa hapo? Yeah. Vile unafanya leo wewe pia watu wanafanya matanga yako hivyo. Na mimi nasema narudia, Gaucho mnaweza nipiga tu sasa juu mimi si MP. Mnaweza nipiga sasa juu mimi si senator. Lakini mjue nilibeba bunduki miaka 9. Nilibeba bunduki miaka 9. Iko watu wengine wanapiga tu walevi kwa baa. Mimi mjue nilibeba bunduki miaka 9 na nilikuwa natoa bunduki mbele ya watu mchana. Nilikuwa naingia petrol station mchana. Baba ndiye amefanya akanipea jina. Hiyo family ndio nikafanya nikuwe mtu. Alafu sasa hivi eti baba anafanyiwa matanga na mnakuja mpuzi eti mmependwa. Mnataka ku prove eti nyinyi ni political supremacy, nani mkubwa nani si mkubwa. Ombeni Mungu. Muombe Mungu sana ya kwamba Gaucho mimi si MP. Wallahi mama yangu, ningepasua kichwa mtu na risasi, ningechukua risasi bunduki ya bodyguard yangu, ningepiga mtu ile mbaya sana. Nipelekwe kotini nitoke na bond na bado tutafutane nje. Baba amelea watu wengi. Mimi mama yangu alikufa sikumuona, baba yangu alikufa sikumuona. Huyo baba ndiye amefanya angekaa na mimi bila kitu. Amenionyesha vitu mingi. That's why sijapia sana kwa hizo nini zake. You know feel pain. Mara mingi nilikuwa niko vitu mingi sana alikuwa ananiambia. Iko vitu mingi sana nimelearn kutoka kwake. Hao watu wote wananipenda kwa sababu ya huyu Raila Odinga. Halafu mtu anakuja eti yeye ni kijana. Kila saa matanga ya baba. Ombeni Mungu. Mimi nakwambia omba Mungu, mimi si MP. Omba Mungu, mimi si senator. Omba Mungu. But Mike Tyson aliambianga Muhammad Ali ya kwamba wamekupiga na madharau, but nitakuja kukurevengea. 7 years later alikuja akarevenge.
Msifanye to grow na grudges. Hapo Luo Nyanza, msifanye to grow na grudges. Raila alilea watu wengi, Mama Ida amelea watu wengi. Lakini mimi nalaumu pia wabunge wa ODM na nalaumu wabunge wetu wa Nyanza. Nyinyi pia waoga sana. Nyinyi ni waoga sana. Vituko kwa baba inafanyika, mmekaa tu hivi. Mmekaa tu hivi. Baba aliwalea nini? Aliwalea nini? Alilea watu wana makende, alilea watu hawana mboro. Mtu mmoja ndiko na mboro, my friend. Eti kila siku ni mtu tu, mtu tu anazunguka watu. Eti yeye ni mbaya. Kwani yeye ni Nebukadnezar? Yeye ni Nebukadnezar, boy, my friend. Ombeni Mungu, Gaucho si MP. That's why nimekaa hivi nakaa na nyenyekea, naona na macho. Nasema haina shida. Hii ni wakati yenyu. Iko time ambayo itafika. Ombeni Mungu Gaucho nisikuwe na pesa na nisipate kiti. Yeah. Na nyinyi pia msizeeke, mu make sure uroch kathuol. Make sure ruswa nudhi kuonde muroche kathuol. Yeah. Eti baba leo watu wanavuruga matanga yake. Eti watu wanataka kukua political kingpins na nini? Eti wao ndio political supremacy, nani ndio mkubwa? Si muache baba azikwe na heshima yake, alafu mkuje hiyo political supremacy mkuje nini baadaye. Ha? Hiyo kitu mimi upande yangu kama Gaucho nifurahishi. Kama inafurahisha watu wengine, mimi nifurahishi. Hainifurahishi. Mimi nifurahishi. Mimi huyo ndiye alikuwa baba yangu. Nilipoteza baba yangu 92, mama yangu 99. Hiyo family nimefanya nikuwe mtu. Hiyo family nimefanya nikuwe mtu. Hiyo family itakuwa kama ya Uhuru ambaye watu walikuwa wanaingia kwa shamba yake, wanachukua shamba, wanachukua vitu zake kama bado wako nini. Haitawahi fanyika. Haitawahi. Na mimi sitawahi saliti Raila Odinga whether ako kwa kaburi ama yuko, sitawahi na sita nini, kwa sababu kama si singejua, si watu wange ni discard au wananibeba kwa ndege wananizungusha, si kwa sababu yake, si kwa sababu ya baba yangu. So mtu anakuja kwa matanga kuonyeshana political supremacy, eti yeye ndio, eti yeye nini, eti mtu hawezi mwambia, eti akiambiwa eti atakunyemelea na kwani omba Mungu, ombeni Mungu. Gaucho sina pesa, ombeni Mungu. Hii mkono ni ya kufinya trigger, hii inakuanga ya kufinya trigger. Mungejua, mungejua iko watu wanakuanga real bad men. Iko watu wamewekelea lazima wakuwe na watu nyuma wengi nyuma yao ndio wanaweza fanya ubaya. Na iko watu wanaweza fanya ubaya kama wako peke yao, kama wako sober, hawajakunywa pombe, hawajavuta bangi, hawajakula bogoka wala miraa. Na wanakupiga mchana, si usiku aseme eti mimi nilikuwa nimevuta bangi. Anakupiga kama uko sober. Dhambi ni dhambi. Napiga ukijua Biblia inasema mtu ameangalia matako ya mtu na si bibi yake, hiyo ni dhambi. Mtu ameua ni dhambi, the same yule ameangalia matako na hajapaka. So tupeni Raila Odinga heshima. Vijana wenzetu, tupeni Raila Odinga heshima. Tuacheni hii political, tuacheni, tuendeni Bondo, tusikeni Raila Odinga na nini, tusipee Mama Ida pressure, tusipee Oburu Odinga pressure, tusipee viongozi hao wetu pressure. Lakini viongozi wetu pia lazima mkuwe serious. Lazima mkuwe serious. Hii mambo ya looking pin itakuja tu. Haitalazimishwa nayo watu. Raila Odinga kulazimisha watu. Walimfuata tu hata kama Oginga bado wako hai. Haikukuwa eti watu wabebe watoto sijui wapi eti kujeni mpige nduru Gaucho Gaucho Gaucho. Hiyo kitu iliniuma siku pale kwa Karen. Iliniuma Karen mbaya sana, ikaniuma bado Kasarani. Nilikuwa nakaa hivi naangalia. Naangalia nasema, he, Mungu kwa nini why mi bado sijakuwa MP? Kwa nini Gaucho mimi sina pesa? Ningekuwa nayo sasa hii baba angekuwa anapelekwa Bondo na mimi ningekuwa either city ama mtu angekuwa city ama tungekuwa sisi wote OC ama sisi wote tungekuwa naandika statement. Ilipiga risasi aje? Ulifanya kwa sababu gani? Naumwa. Naumwa, but tuende tuzikeni Raila Odinga na heshima na tuheshimu viongozi wetu ambao wamechaguliwa. Tuende tuheshimu wale international community ambao watakuja pale. Wale viongozi watatoka pale. Juu Wajaluo wanatoka Congo, wanatoka Tanzania, Uganda, watakuja kwa hiyo matanga Sudan. Tupeni baba heshima yake. Naomba tu, mimi sina uwezo ya kuwa control, but ukiona nimeongea imenisukuma. Hii story imenisukuma dead. Imenisukuma mpaka nikauliza, kwani sisi ndio hatukuzaliwa na nini? Kwa nini Mungu baba Raila Odinga unge ni nominate? Hiyo jenga ingefanyika. Haingefanyika. Haingefanyika. Iko watu lazima wavute bangi ndio wafanye vitu. Iko watu lazima kuwe na vijana wengi ndio wafanye kitu. Mimi tungepigana mpaka kwa mlango zetu tunaitana hivi. Kama unakaa kwa ghorofa nakwambia shuka. Na nafuata nikifuata na risasi hapo.
Hiyo kitu tufurahishi. Na nimeomba vijana kutoka Kisumu, Migori, Homa Bay, Kisii, wapi, please tuwekeni amani. Huko mambo ya kuchant na jina ya mtu, kubeba bana za mtu, sijui bana ya governor, sijui senator, sijui MP, please msifanye hivyo. Raila hakuwahi penda hizo vitu. Tupeni baba Raila Odinga heshima yake. Amelea watu wengi, watu wengi ambao wanapimana leo political supremacy. Raila ndiye amefanya wakuwe watu. Raila ndiye amefanya tunavaa hivi. Raila ndiye amefanya tunaishi kwa manyumba tunaishi. Raila ndiye amefanya tuko na jina. Raila ndiye amefanya leo tunaheshimiwa. Raila ndiye amefanya tunaweza piga perfume. Raila ndiye amefanya tunaweza lala na wanawake tungelala nao. So mimi naomba tu msimdharau kama amekufa. Ako na lions wengi sana ambao amelea. Ni vile tu hawajatoa kucha yao huko mbele. Saa zingine juu ya fedha, saa zingine juu hawajakuwa elected. Tuheshimu ni mama wetu ambaye amebaki hapo na familia ya Raila Odinga. Tuheshimu, tupeni Oburu time, tupeni hiyo viongozi wetu wa ODM ambao wamepewa nafasi hiyo ya kulinda wakina Abdulswamad, Simba Arati, Gladys Wanga, tuwapeni time. Yeah. Kama unataka kitu kingine, tungojeni Raila Odinga kisani, watakufuata tu, Wajaluo watoki Kenya. Utafuatwa tu. Hakuna haja. Hakuna haja tuharibu matanga ya mzee na political supremacy ambayo ina kichwa na mguu. Yeah. So mimi hiyo naomba please, tukueni na imani na tukueni na amani kwa mtanga ya mzee. Tusilete vurugu kwa matanga mzee, tusipeane aibu ya iko ino ni vijana wa Kisumu, Kondele, wapi. Naomba nyinyi tupelekeni mzee na heshima. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki, ibariki Kenya, ibariki Kenya, ibariki nchi yetu. Na mimi nitabaki kama niko loyal kwa mzee Raila Odinga. Whether hako hayuko, nitabaki kama niko loyal kwake. Kwa sababu kama si yeye mimi singejulikana. Kama si yeye mimi singekuwa mtu. Kama si wewe zingine ningesako. Lakini yeye ndiye amefanya nikuwe bali niko leo. So mimi naomba tu vijana wenzangu, please mpeni Raila Odinga heshima yake. Msiharibu hiyo matanga. Msilipwe pesa eti mkuje muanze kuleta political conspiracy kwa hiyo matanga. Please, mpeni baba yangu Raila Odinga heshima yake. Then akisazikwa mrudi kwa hiyo. Sijui vile hiyo kitu inaniuma vibaya sana. Eti vijana unalipwa eti wakuje wavuruge matanga ya Raila. Ombeni Mungu. Baba, pumzika na amani. Tuko na wewe na tutasimama na wewe. Whether huko ama huko, tutasimama vile Wakristo walisimama na Yesu mpaka leo. Asanteni na Mungu awabariki.